Mtaalamu mmoja aliwahi kusema hivi, making money is an action, keeping money is a behavior, but growing money is a skills or knowledge. Hii ana maana kabisa kwamba kitendo cha kutengeneza pesa lazima utake action, lazima uamue kutengeneza pesa, lakini kuifanya pesa ile itulie ni tabia, yani saving ni tabia, lakini kuifanya ile pesa sasa ikue ni knowledge au skills. Hii ina maana gani? Watu wengi sana wanakuwa na ile tabia. Ni kweli au ni wazi kabisa kwamba fedha inapita mikononi mwa watu nyingi sana. Ndani ya mwaka mmoja mikono yako inaweza ikawa imepokea fedha nyingi na ya kiwango ambacho wakikuletea hapo kwa sasa unaweza ukashangaa. Lakini ushajiuliza ni kwa nini ile fedha haukai nayo? Kwa sababu ndio umesha take action, kwa sababu hiyo ndio making money. Lakini keeping money au saving money is a behavior. Je, una utamaduni wa kuweka fedha? Una utamaduni wa kusave hela? Lakini swali la msingi la kujiuliza ni kwa nini watu wanajua faida au umuhimu wa kuweka akiba lakini bado hawaweki akiba? Kuna faida mbalimbali za mtu kuweka akiba. Faida hizo ni kama vile akiba inaweza ikaleta utulivu wa akili, kwa sababu unapojua kuna balance sehemu, akili ina uwezo wa kutulia na ikawa safi kabisa na kufanya mambo yako vizuri. Lakini faida nyingine ni kwamba faida au akiba inaweza ikakusababisha wewe kufanikisha mambo yako ya uwekezaji, kwa sababu unapojua kuna akiba sehemu, uwekezaji unaweza ukaufanya muda wowote. Lakini faida nyingine ya akiba ni kwamba akiba inaweza kutimiliza malengo yako kwa wakati, kwa sababu fedha ya kuweza kutimiza malengo pia inahitajika uikusanye kidogo kidogo ili uweze kutimiza lengo lako. Lakini faida nyingine ya mtu kuweka akiba ni kwamba akiba inaweza ikakufanya wewe upate fursa ya ghafla. Kwa mfano, mtu anaweza akaja akwambia anauza nyumba, anauza gari, anauza kitu chochote ambacho ni cha thamani, let's say ya milioni 5, lakini akakiuza kwa milioni 2 kwa sababu pengine ana shida au pengine kimemchosha, na kwa sababu una akiba una uwezo wa kupata fursa kama hii hapo. Lakini sasa swali langu ni je, kwa nini watu wanajua faida na umuhimu wa kuweka akiba lakini bado hawaweki? Fatana na mimi sasa katika kujua sababu ni kwa nini watu hawaweki akiba, pamoja na umuhimu mkubwa wa wao kujua au umuhimu uliopo wa mtu kuwa na akiba yake. Kwenye uwekaji wa akiba, kitu cha msingi unachotakiwa kujua kwamba ni sio kiwango gani unaweka akiba, bali faida kubwa unayoipata ni ile tabia ya wewe kuweka akiba. Hivyo, kwa sababu unakuwa hauna ile tabia ya kuweka akiba, ndio maana unakuwa hauoni umuhimu wa wewe kuweza kuweka akiba. Hivyo basi, sababu ya kwanza ya watu kutoweka akiba ni kwamba hii imegawanyika katika makundi mawili, ambayo unaweza ukasema sababu ya kwanza au alafu nyingine ndo sababu ya pili. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kwa nini watu wengi hawaweki akiba ni kwamba ni kudharau ile kitu kidogo mtu anachokuwa anakiweka. Kumbuka nilichokuambia kwamba kitu cha msingi kwenye uwekaji wa akiba ni tabia na sio kiwango. Kuna mtu ambaye aidha anapata milioni 1 kwa mwezi, na tunashauriwa kabisa kwamba unapoanza kutengeneza hiyo tabia unaweza ukaanza na kidogo kidogo. Inashaurika walau 10% ya chochote unachokipata. Kama unapata milioni 1, hakikisha unatenga 10% ya wewe kuweza kuweka akiba. Kwa hiyo mtu anadharau kile kiwango kidogo ambacho yeye anaweza kukiweka. Let's say mtu anaweka shilingi 10,000 au shilingi 20,000 kwa mwezi. Kwa hiyo akikalculate na kuona hivi 20,000 kuja kufikisha milioni 10 ni lini? Kwa hiyo mtu anadharau kile kiwango kidogo cha yeye kuweka. Kumbuka kama nilivyokuambia hapa, tunajitahidi au tuna emphasize zaidi katika kutengeneza na tabia na sio katika ukusanyaji wa ile fedha. Kwa hiyo unapoanza na kidogo, unapodharau kile kidogo, hauwezi kuja kukithamini hata ukipata kikubwa. Kumbuka, saving is a behavior. Sababu ya pili ya kwa nini watu hawaweki akiba ni kwamba ni kile kisingizio cha kwamba fedha haitoshi ya mimi kuweza kubakiza akiba na maisha yangu kuendelea. Hii ni sababu mojawapo ambao watu wanaitumia kama factor ya wao kutoweka akiba. Imagine sasa mtu anapata 100,000 kwa mwezi au 200,000, anashindwa kutoa 10%, let's say hata kama ni 2,000, kwamba ili yeye aweze kuweka pembeni kwa ajili ya mambo yako mengine au kwa ajili ya saving, na kuona kwamba nikitoa hii hela pengine haitoshi, nikitoa hii hela pengine naweza nikashindwa kusurvive kwa hii fedha iliyobaki. Lakini hii ni notion tu ambayo ni mbaya na sio kitu kizuri, kwa sababu hela siku zote huwa haitoshi, na kama haitoshi unaweza ukajikuta unatoa hiyo shilingi 2,000 au unatoa hiyo shilingi 10,000 kwa mwezi na ukajikuta unaweza kuishi kwa hiyo fedha inayobakia. Na cha ajabu zaidi unaweza ukasema unaiweka hiyo 10,000 pia kwenye matumizi na bado ikawa haitoshi. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo watu wanaitumia kwa wao kutoweka au kutokuwa na saving. Lakini kumbuka, saving the behavior. Hapa tunacho target zaidi ni kutengeneza ile tabia ya kusave, na kama utaanza na asilimia ndogo, hata kama ni shilingi 1,000, hata kama ni shilingi 2,000, hata kama ni shilingi 3,000, hiyo itaenda kadri tabia inavyoenda inakuwa, ndivyo ambavyo utaona, kumbe hili game ni nzuri, kumbe hiki kitu kina faida, kumbe hiki kitu ni kitu kizuri ambacho natakiwa kukiendeleza. Na kumbuka kabisa kwamba tabia mara nyingi ukianza inaweza ikakuchukua siku 90, yani miezi 3 kwa wewe kuja kuizoea hiyo tabia. Kwa hiyo utakapokuja kuzoea utakuja kuona ni kama tamaduni, ni kama kitu cha kawaida sana kwako. Lakini tabia ya mwisho, kwa nini watu wengi hawana utaratibu au tabia ya wao kuweka akiba, ni kwamba ni kukosa malengo ya muda mrefu. Pale ambapo unakuwa hauna malengo ya muda mrefu ni shida au inakuwa ni changamoto kwa wewe kuweza kuweka akiba, kwa sababu hata ukiweka akiba unajiuliza itaenda wapi. Hata ukiweka akiba unajiuliza kabisa, hivi akiba nitaifanyia nini? Na kama hauna malengo ya muda mrefu kwamba baada ya miaka 3, baada ya miaka 4 nifanye hiki kitu, na kama nitafanya hiki kitu na maana fedha nitaipata wapi? Natakiwa kuanza kuweka akiba leo. Na ile kukosa ile vision, ile kukosa kwamba malengo ya muda mrefu ndio kitu ambacho kinawafanya watu washindwe kuweka akiba na washindwe kuwa na hiyo tabia ya kuweka akiba. Lakini kumbuka, sio kile unachokisave au sio kile unachokiweka akiba ndicho kitakachokufanya wewe ufanikiwe, lakini bali kile utakachokuja kutumia kwa fedha zile ulizoweka akiba ndicho kitu cha msingi na ndicho kitu cha muhimu ambacho kitaditamani wewe ufike wapi. Kumbuka kabisa kwamba kutengeneza pesa is an action, saving is a behavior, making money is a knowledge or skills, kwa sababu inahitajika knowledge ili uweze kuimultiply pesa. Kumbuka, saving ndo njia mojawapo au kitu muhimu ambacho kitakufanya wewe sasa kufanya vitu vingi vikubwa. Kumbuka, money speak one language. If you save me today, I will save you tomorrow. Ikiwa na maana kabisa kwamba fedha inaongea lugha moja tu. Ukisave leo yenyewe na yenyewe itakusaidia kesho. Asante sana.